Yes, ukizungumzia moja kati ya viongozi ambao wanafanya poa zaidi hasa kwenye ukuu wa mkoa, watu wengi wamekuwa ni wanamkubali sana huyu mshikaji, nikimaanisha bana Mheshimiwa Paul Makonda, moja kati ya watu ambao wanafanya poa zaidi. Kipindi cha nyuma pia alishawahi kuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, lakini kwa sasa hivi yuko Arusha. Sasa siku ya jana tarehe 28 kulikuwa kuna maadhimisho ya Umoja wa Mataifa kutokea kule Arusha, ambapo tamasha hilo ndio liliweza kufanyika kule. Sasa maadhimisho ya miaka 25 ya Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC ambayo ilifanyika jijini Arusha katika barabara ya mzunguko wa mnara ambapo inafahamika kwa jina la Clock Tower. Mkesha huu uliweza kujumuisha wananchi na wageni kutokea nchi 8 za ukanda wa Afrika Mashariki. Sherehe hizi ziliweza kuratibiwa au kuweza kuongozwa na mkuu wa mkoa, nikimaanisha Paul Makonda. Sasa kitu ambacho kimewashtusha watu wengi, lakini pia watu wengi wameweza kuwa be surprised zaidi na kuweza kufurahi ni kumuona Makonda akiwa ameshika bana ile DJ disc, au sio, akiwa anachezea pale, alikuwa kama DJ, watu walikuwa wanaruka kinoma noma. Tunajua kabisa na Chuga wana zile staili zao zile za kucheza. Sasa walikuwa wakiongozwa na DJ Makonda. Imekuwa ni nzuri sana kwa sababu hata watu wengi ukiingia kwenye ukurasa wa comment wameweza kuvutiwa na kile kitu ambacho pia wamekifanya, kwamba Makonda amekuwa akiwavutia, lakini pia amekuwa be inspired na watu wengi zaidi kutoka nchi ya Tanzania na wametamani aweze kuwa mkuu wa mkoa wao. Tukiachana na story hiyo, tuko na story ya Baba Levo, moja kati ya watu ambao wanafanya poa kwenye swala zima la muziki, lakini pia kwenye swala zima la utangazaji kwa sasa hivi akiwa pale Wasafi FM, lakini pia ni moja kati ya machawa Promax ambao ni chawa Platnumz Diamond nikimaanisha. Lakini sasa jana katika ule uangalizi wa ile album ambayo anakwenda kuiachia Marioo inayofahamika kwa jina la The Godson, alikuwepo official Baba Levo. Sasa aliweza kuulizwa swala zima kuhusiana na kuweza kuliongelea kidogo swala la Harmonize na vitu kama hivyo. Sasa mwanamuziki Baba Levo ameweza kumchana kabisa Harmonize, na kwa ambaye hivi karibuni aliweza kufunguka kuwa hawezi kutoa tuzo ya Grammy kwa kuimba nyimbo za kusalimia watu, kauli ambayo ilitafsiriwa kama dogo sana kwa Diamond Platnumz, akimaanisha hivyo. Sasa akizungumza na waandishi wa habari kwenye listening party ya album ya kwake Marioo, nikimaanisha Godson, Baba Levo amekuwa yeye amepata kupitia nini, lakini pia Baba Levo amesema kuwa Harmonize ameshuka sana kimuziki toka aondoke WCB. Sasa toka aondoke WCB, design fulani hivi kama Harmonize makali kama amepungua kwa upande wake Baba Levo, kwa anavyoona, kwa mujibu wake, kwa jicho lake ambalo limeona kwamba Harmonize design fulani kama anapotea na tuzo za Grammy sidhani kama atakuja kuipata kutokana na kile kitu ambacho nakimba. So kamsikilize kwanza haya maneno ambayo ameongea Baba Levo.
Yeye ameipata kwa kufanya nini? Wewe unaweza ukasema mwenzako anasalimia watu hawezi kupata. Yeye sasa au ameacha mziki? Kwa sababu kama yeye yupo kwenye mziki na hajapata Grammy na hasalimii watu, tafsiri yake ni kwamba hata yeye hajui njia ya kupata Grammy. So hawezi kuzungumzia mtu mwingine namna alivyokosa Grammy, kwa sababu Harmonize ukimwangalia kwa this time namna alivyo na alivyokuwa WCB, kwa mimi upande wangu ukiniuliza, mimi naona ameshuka vibaya mno yani ni kama hakuna ambacho kinastua tena ya kutoka kwake. Si unaona jinsi ilivyo Harmonize yule tofauti sana na Harmonize huyu. Alipotoka WCB kidogo alikuwa wa moto, lakini siku zinavyozidi kwenda anapotea. Kwa hiyo yeye Grammy ndo ataisikilizia kwenye ndoto, sio kwenye redio, kwenye ndoto.
Yes, na hayo ndio maneno ambayo amekwisha kuyaongea Baba Levo kuhusiana na swala zima la Harmonize kwenye swala zima la matuzo, magrami, manini, kwamba bado sana aendelee kujitafuta. Endelea kutufuatia kwenye mitandao yetu ya kijamii kama Facebook, Instagram na X, kule tunapatikana, lakini pia kwenye YouTube channel yetu usisahau kusubscribe kwa sababu taarifa zote utakuwa unazipata hapa. Zildadi kabisa, that's my name.